So as we said, oral literature is oh, that's the bell, eh? But maybe we can continue.
Haya, mwalimu, Si ni wakati wa hesabu?
Oh, you're here, mwalimu. Haina shida. So we'll continue the next class. Make sure you do exercise 2.4 and 3.2.
Haya, toeni vitabu tusome hesabu. Mwalimu, tutaonana.
Haya, haya.
Toeni vitabu tusome hesabu. Tuliachia wapi? Tuliachia wapi? Tuliachia mambo ya vectors. Wacha niwaambie, wacheni niwaambie, vectors haijawahi kosa kwa KCSE since 1997. Vector haijawahi fanya nini? Haijawahi kukosa kwa mtihani wa KCSE. Kitu ingine ambayo haijawahi kukosa kwa KCSE ni algebra. Mnajua how to solve simultaneous equations? Do you know how to solve simultaneous equation? Kafengo, do you even how to solve a simultaneous equation? Kazi yako tu ni kung'ethia tu na kaa tu. Unajua kuna watu wengine hata wakisomea kwa fridge, yeah? Hata wakisomea kwa fridge, they will never understand. They will never understand. They will never understand. Like for example, if you take an example here, when you divide 17 divide by 2, what do you get? What do you get when you divide 17 by 2? 6.5. The 6 point, the point five is not is an inevitable number in mathematics. Is an inevitable number in mathematics because when you come to vectors, it's a matter of knowing the direction. You understand? Like for example here, you have 17.5 divided by 6. Inakuja 6.5. So when you equate, you bring it to X and Y. You understand? Hey, yeah. That's the bell, eh? What lesson do you have next?
Chemistry.
You have chemistry?
Yes.
Ah, hiyo sio serious sana. So when you take 17.5 divide
Mwalimu, I think tuko chemistry.
Yeah, I've been told ni wakati wa chemistry.
Yes, it's chemistry.
Ah, unaweza nipatia tu 10 minutes.
Okay.
Niwapatie exercise hapo kidogo, nimalize kitu hapa.
Oh, no problem.
Ah, sawa sawa.
Continue.
Yes, another thing yenye haitawahi kosa kwa KCSE is loci. Do you know loci? Loci and geometry. They are two things.
Hey, mwalimu, time is not on our side. Tunafaa tusome.
Yeah, I'm just giving them Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Unajua tujamaliza syllabus. Yes.
Natoka, natoka. Unajua hesabu ni ya maana.
Yeah.
Let me tell you, linear motion will never, and take this to the bank. Since 1997, since myself I did KCSE, I did linear motion. And since then, linear motion haijawahi kukosa.
Mwalimu unakosea. Mwalimu unakosea. Nafaa nikuwe nikifunza. You have taken almost half of my lesson.
Okay, sawa, no problem, no problem.
Unakosea mwalimu.
Haya, sawa. Basi wacha niwapatie exercise.
Yes. Let me study here.
Okay, sawa sawa. Haya, toeni vitabu. Haya, you are going to do exercise 4.8, 3.4 na 6.7. Alafu prefect tutaletea hizo vitabu pale kwa ofisi.
Thank you.
Lakini kitu mnafaa kuelewa ya kwamba hesabu ni ya maana. Hesabu ni ya maana.
Na mwalimu unakosea. Hii si mara ya kwanza tumesikia hapo ripoti umekuwa ukichukua lessons za walimu.
Ah, hii mambo punguza, unajua kuna wanafunzi tutaongea pale sasa tunaona.
Umekuwa ukikosea, utapatana kwa principal.
Ya, hesabu na tupatane pale wakati wa nini? Wakati wa
Haya, fungueni vitabu za chemistry. We are continuing with the covalent bonds, eh?
And make sure, eh?
Mwalimu unakosea.
Haya.
Unakosea. Yes, let's continue with covalent. We said covalent. Hiyo ni kengele, si ndio? What do you have next?
Break.
Or break time? Itabidi to continue. Hey, prefect, nitafutie class mko free, even maybe PE or break time, eh? Nikuje tuendelee tumalize syllabus. Thank you. And then break time.
I'm being told that you are muko break. Kafengo, muko break, eh?
Yes.
Wacha niwaambie. Unajua wacha niwaambie ni vizuri tusome hesabu kwa sababu hata kama ukiweza sahihi, unajua KCSE haitajua hata kama kulikuwa kumeflood. KCSE ijui kulikuwa kumeflood. Na let me tell you, like for example sahihi ukitoa zile siku zimebaki, ukitoa holiday, utoe weekend, utoe usiku na mchana, unapata you have 3 days remaining. 3 days to KCSE. Ask yourself, in 3 days to KCSE, what will you do? So lazima tumalize nini? Syllabus. Lazima tumalize nini?
Syllabus.
Chakula hakuna mahali zinaenda. Uji Kafengo hakuna mahali inaenda. Haya, let's continue.
Form 4 mmesema mkunywi uji?
No, we are
I'm waiting for them in the lineup. Hapa wachukue uji. Yes.
sawa, tuende tu nikawafunzia kwa line. Kujani nikawafunza tu kwa line. Hesabu lazima isomwe. Hesabu lazima ifanye nini? Isomwe. Kujani niwafunze.